Ukijaribu kuangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na kuendelea, utaona baada tu ya Eva kuumbwa, Adamu alikuwa anampenda sana Eva, mpenda kweli. Sasa upendo huu ulizidi kiasi ambapo Eva alipokula tunda alikuja kumshirikisha Adamu, na Adamu alishindwa kukataa. Sasa upendo wa mke wako au wa mume wako usikufanye usahau maagizo ya Mungu. Adamu alikuwa ameshapewa maagizo na Mungu kwamba asile matunda ya mti wa katikati, alishaelezwa. Kwa hiyo Adamu angepaswa azifahamu taratibu na sheria za Mungu ambazo tayari ameshazitoa. Na wewe kwenye familia yako, familia zetu, tambua kabisa kuna sheria za Mungu zipo. Wakati mume wako anakushauri usitoa mimba, sijui fanya hivi na hivi na hivi, zikumbuke taratibu na sheria za Mungu, usisahau. Mkimsahau Mungu ndio chanzo cha kufukuzwa Edeni, ndio chanzo cha matatizo katika familia yenu. Zikumbukeni daima sheria mlizopewa wakati wa ndoa, taratibu zilizopo za kanisa, zishikeni, zitawasaidia sana. Mkizisahau mtashangaa tu. Mke wako atakuwa wa kwanza kupeleka kwa waganga, atakuzururisha kwenye makanisa huko, utasali kila kona. Uwe makini, msizisahau sheria za Mungu katika familia yenu. Nawatakia siku njema.